Ndugu waandishi, leo tena kwa mara nyingine tumekutana hapa ili tuweze kuwapa taarifa na mrejesho wa kazi ambazo zinafanywa na Jeshi la Polisi Kanda Maalum katika operesheni inayoendelea dhidi ya uhalifu na wahalifu. Katika taarifa ya leo tuna jumla ya watuhumiwa 25 ambao wamekamatwa baada ya kuwa tumefanya presi ya mwisho, na watuhumiwa hawa ni wa matukio mbalimbali. Katika tukio la kwanza, Jeshi la Polisi limefanikiwa kupata silaha moja aina ya shotgun na vile vile kuuawa kwa jambazi ambaye alikuwa anamiliki silaha hiyo. Tukio hili limetokea jana tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka wa 2021 majira ya saa 5 usiku kwenye fukwe ya bahari ya Msasani. Lakini chanzo cha tukio hili ni kukamatwa kwa jambazi mmoja aliyejulikana kwa jina la Kirambo Nyasairo. Jambazi huyu alikamatwa maeneo ya Chanika kufuatia ufuatiliaji mkubwa ambao ulitokana na matukio yake ya kijambazi hapa jijini Dar es Salaam, lakini pia kule mkoani Mara, wilaya ya Tarime, ambapo amekuwa akijihusisha na ujambazi kwa kipindi kirefu. Baada ya kukamatwa na kuhojiwa, aliweza kuelezea ni wapi alipoficha bunduki ambayo anaitumia yeye pamoja na wenzake. Hivyo alifikisha askari katika eneo la Msasani kwenye fukwe ya bahari ambapo alikuwa amefukia silaha hiyo, na katika uchimbaji silaha hiyo ilionekana. Lakini bahati mbaya, jambazi huyu kwa kudhani kwamba askari wanapenda zaidi silaha kuliko yeye, alikurupuka na kuanza kukimbia kuelekea baharini. Ndipo askari walimshtua kwa risasi hewani, hakusimama, na baadaye alipigwa risasi mguuni na nyingine kiunoni ambazo zilisababisha kuvuja damu nyingi na alifariki akiwa anapelekwa hospitali. Bunduki iliyopatikana katika eneo hilo ikichimbwa ni bunduki aina ya shotgun. Hii ni shotgun pump action ambayo ilikuwa imefukiwa ndani ya mkoba, ilikuwa imetiwa ndani ya mkoba na kufukiwa ardhini pamoja na mapanga mawili na hii kifaa ambacho kinatumika kwa ajili ya kuvunjia milango, wao wezi ukiita namba 7, na panga jingine ni hili hapa. Bunduki hii ilipatikana ikiwa na risasi sita za shotgun ambazo ziliwekwa katika mfuko huu wa kofia aina ya mzura. Baada ya kupatikana silaha hii ambayo ina namba 000 97 13 33 ambayo ilisajiliwa na Jeshi la Polisi, tulifuatilia na kubaini bunduki hii awali ilimilikiwa ama mmiliki wake halali ni Captain Milton Lusajo Lazaro ambaye yeye ni mkazi wa mtaa wa Ngorongoro kule Masaki, na silaha hii ilitoka katika umiliki wake siku ya tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2021, ambapo majambazi wapatao 7 wakiwa na mapanga na marungu walivunja na kuvamia nyumba yake na kufanikiwa kuiba televisheni moja ina LG inchi 49, bunduki aina shotgun pump action, laptop 2 na fedha dola za Kikanada 2700.
pamoja na vitu vingine vidogo vidogo. Lakini wakati bunduki hii inaibwa haikuwa na risasi yoyote. Lakini wakati inakamatwa imekutwa ikiwa na risasi 6. Kwa hiyo inaonyesha ni namna gani majambazi hawa wamekuwa wakijipanga na kutumainia kuishi kwa uhalifu, hivyo wametafuta risasi zingine na kuendelea kuishi katika vitendo vya kihalifu. Katika tukio jingine, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watuhumiwa 12. Hawa ni maarufu sana katika matukio ya uvunjaji. Watuhumiwa hawa wamekamatwa katika maeneo ya mkoa wa kipolisi wa Kinondoni wakiwa na vifaa na mali mbalimbali ambazo zimepatikana baada ya kuvunja nyumba za wakazi wa jiji hili na kuwaibia. Miongoni mwa mali zilizokamatwa baada ya upekuzi ni kama ifuatavyo: televisheni 13, simu 14, rejeta 3, bampa moja ya gari aina Mercedes, kompyuta za mezani 1, kompyuta mpakato 5, panga 1, jeki ya kuvunjia 1, kisu kimoja na microwave 1. Watuhumiwa hawa 12 wapo ambao ni wavunjaji, lakini wapo ambao ni maarufu kwa kupokea mali za wizi. Sasa ningependa tulielewe hili kwamba wakati tunapambana na wahalifu, wako raia wema ambao wanajishiriki kwa kupenda maisha rahisi kwa kununua mali za wizi. Hawa nao tunao katika kundi hili. Katika tukio jingine la tatu, Jeshi la Polisi Kanda Maalum linawashikilia watuhumiwa wengine 7. Hawa ni watuhumiwa ambao wamekamatwa kwa matukio ya unyang'anyi wa kutumia nguvu, ambao katika kundi hili wanyang'anyi hawa hufanya zaidi matukio yao maeneo ya Kariakoo, Msasani, Upanga na maeneo jirani na hayo. Na kinachofanyika kwa watuhumiwa hawa ni kunyemelea wakati watu wamekwenda katika shughuli zao za kibiashara ama maofisini, na wao kwenda ndani na kuwakuta aidha mabinti wa kazi ama wazee walioachwa majumbani, ambapo huwafunga kamba, huwafunga plasta, kisha kupora mali ndani ya nyumba hizo na kuondoka. Hawa 7 pia tumewakamata na tunao. Katika tukio jingine, Jeshi la Polisi Kanda Maalum linashikilia watuhumiwa 9. Hawa wanajihusisha na unyang'anyi wa kutumia silaha. Watuhumiwa hawa wamepatikana na simu 8, na katika operesheni zao za kihalifu hawa hutumia mapanga kuwashambulia raia wasiokuwa na hatia na hatimaye kuwapora simu na vitu vingine vya thamani wanavyokuwa wamebeba nyakati za usiku. Hawa tumewakamata, lakini mbaya zaidi, kati yao baadhi wanajihusisha na upokeaji wa mali za wizi. Na mmoja kati ya hawa watuhumiwa, yeye ni msomi, anatumia usomi wake kuondoa IMEI namba, zile kumbukumbu zote za simu, hivyo kuzuia ufuatiliaji wa simu hizo zinapokuwa zimeibwa. Lakini ningesema kitu kimoja, watuhumiwa ambao hupokea mali ya wizi sasa imekuwa ni na asijaribu kujiingiza katika tukio hilo, lakini oye walipo na sisi tupo. Ili kulinda usalama wa watu na mali zao katika jiji hili, hatutakuwa na huruma. Popote ulipo na sisi tupo. Dawa pekee ni kusalimisha silaha hizo. Dawa pekee ni kuweka silaha Chini. Hawapo salama, hakuna mhalifu yeyote ambaye yuko salama katika jiji hili. Na ningependa tu kurudia usemi wangu, kama hawako salama, basi wahalifu wote wakae chonjo saa mbaya. Asanteni sana. Jamani, haya ndio maisha ya mjini. Haya, hiki ndicho kinachoendelea. Tumefikia hatua tuna wavunjaji, wanavunja nyumba, wanabeba bunduki, wanafukia chini ya ardhi, lakini wanatafuta risasi na wanaendelea kunyanyasa watu hapa mjini. Wanavamia watu kwenye vituo vya mafuta, wanavamia watu majumbani, na bado wanategemea tuwe na huruma. Kitu ambacho tumesema kwenye kulinda uhai wa raia wa Tanzania, lakini kwenye kulinda mali ya raia wa Tanzania, hatutakuwa na huruma kwa yule mtu yeyote ambaye anadhani uhalifu wake utavumiliwa. Hatutakuwa na huruma kwa mtu yeyote ambaye ataleta athari yoyote kwa raia wa nchi hii, hawe.